Sifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Basi nilikuwa nawahadithia neno ndafu lilitokea wapi, na basi wakaomba niweze kuwashirikisha ili tuweze kujua asili yake. Ilikuwa ni kwenye miaka ya mwishoni mwishoni ya 50 kabla ya uhuru, kijana mmoja wa Kichaga alipata bahati kwenda kusoma nje, na aliporejea alirejea na wazazi na marafiki zake, wakafika kule kijijini kwao Marangu. Basi wakati marafiki zake wazungu wanaangalia mifugo, wakaona lile beberu lina ndevu nyingi, wakalifurahia kweli. Na kwa sababu hiyo basi wakasema, wakawa wanamwambia yule mwenyeji wao kwamba oh, it's wonderful, wonderful. Sasa baba mzazi wa yule kijana akawa anasikia, anakasirika. Hawa kwa nini wanazungumza maneno haya? Na kwa sababu alikuwa hajui maneno ya Kiingereza na maana neno wonderful, akazidi kuuliza maana yake ni nini? Akaanza kujiuliza hawa wanamaanisha nini kusema hivyo. Basi baadaye akamwambia yule mtoto, nimeshawasikia, nimeshawaelewa, nyie mnadanganya hapa, mnataka kusema hii mbuzi si mnaita kwa kwenu huko mnaita ndafu, mnataka kumuua, sikubali. Lakini kumbe ni kwa sababu yule mzee alikuwa anashindwa kuelewa kwa lugha ya Kichaga. Ukitaka kusema kuua maana yake ni waga. Sasa wanakuwa wanasikia neno waga, wonderful, akafikiri wonderful, yani maana yake muue huyo beberu. Ndio mzee akawa mkali kidogo, akasema baba, hapana, huyu haitwi ndafu wala sio maana yake tunataka tumuue, tunamshangaa kwa sababu umesema ana ndevu nyingi na tunaona kitu cha ajabu ajabu, wazungu wanashangaa. Basi baba akashindwa, akakubaliana nao, akakubali basi mbuzi achinjwe, aangaliwe katika namna hii, na toka siku hiyo basi wakamuita ndafu kwa baba yule wa Kichaga alipofikiri kwamba ndafu ndo maana yake kwa Kiingereza. Kwa hiyo ndugu zangu Wachaga, mniwie radhi, ndafu sio maana yake ni mbuzi kwa Kiingereza. Mbuzi kwa Kiingereza inaitwa goat, sio ndafu kama mnavyofikiri. Na kumuua hapana, maana kumuua kwa tunamfurahia tu. Kwa karibuni sana kwenye tukio hilo la kumkata au kukata mbuzi huyo, na tuweze kufaidi hiki kilichoandaliwa. Karibu sana Baba Askofu.
Wonderful. Sasa wakati anaelezea hiyo historia ya ndafu, naomba wote tuangalie ndafu. Angalie upande. Huyu hii ndafu hii. Huyu bado mzima. Yaani mnaona anamuita. Mnamuona bado mzima huyu. Yaani huyu ndafu ni fresh. Baba Askofu, ndafu naona alivyo anafurahia tukio. Na mimi anasema tuko vizuri, yuko vizuri. Karibuni sana. Wakaribishe. Basi baba, niombe sasa zoezi linalofuata ni la kukata keki na kukata ndafu. Niombe kwa heshima na taazima Baba Askofu Mkuu pamoja na wote mliokuwepo katika meza huu, mjongee hapa kwa ajili ya zoezi la kukata keki na kukata ndafu. Karibu Baba Askofu. Basi tufuatilie ili wakati Baba Askofu akikata keki na ndafu, basi upande wa chakula, karibu Baba Askofu.
Naona baba askofu mkuu, naona hapa kuna protokali fulani ina ni ibada pekee. Anakata pembeni ya shingo, hiyo. Makofi jamani. Makofi. Baba askofu mkuu amekata vizuri sana kipande hiki. Na unajua basi watoto wako tuko pembeni yako hapa baba askofu mkuu. Asante baba. Asante baba. Baba ana na wengine wa nani wangu. Baba basi mimi baba askofu kwa kweli mtoto napenda ndafu mimi wewe. Baba sasa wakati ule ndio nilikuwa mdogo, mtoto napenda ndafu. Basi mama akaniambia usilie, basi akasema oh babani baba askofu mkuu mtoto anakata ndafu. Basi ndio nikasema baba askofu mkuu basi anakata ndafu. Alafu baba askofu mkuu anakata vizuri kwenye shingo, alafu ile ndio tamu ile. Basi ndafu inakatwa, na baada tu ya zoezi hilo tunaanza moja kwa moja na zoezi la chakula. Basi Baba Askofu Mkuu amelisimamia zoezi la ndafu yeye mwenyewe, na pigeni makofi na nyinyi na furaha pia, sio kupiga makofi, makofi jamani, tunaona chakula. Kupiga makofi tu tutakuwa umepata. Mwenyekiti amekaa kwa huruma, baba askofu ameona. Basi